Mtazamaji wa Choice Sports TV, mbeleni tupo na Sheikh Msakuzi. Sheikh anajua boli vizuri kabisa huyu shehe huyu. Sheikh kwema?
Kwema bwana, vipi hali?
Sasa uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mimi kusema kurudi kwenye kuhofia si kweli. Yanga alinisema mimi kwa muda mrefu sana.
Kusema kwamba
Timu imekufa na watu walisema sana Simba haipo, ikiwa ipo Simba jina. Sawa. Sasa siku zote ndio maana mwandishi na kueleza kitu kimoja kwamba kila unapomlaumu mtoto wako kwa lile kosa analokosea, huyo hataelewa. Lakini kama kaelewa kosa lake ni nini, ndio imeelewa Simba. Tumefuta madhara, tumeondoa makosa. Sasa mnatulaumu nini?
kwa mfuta kila kitu.
Kile tuko sawa. Wewe unaionaje timu sasa hivi?
Si bado mnajenga timu wanasema.
Hapana, sisi hatujengi timu.
Bado mwenyewe anasema bado.
Sema hatujengi timu, sisi tunaangalia wachezaji mmoja mmoja. Sijui umeelewa eh? Sio tunajenga timu. Tunaangalia kosa la mchezaji mmoja mmoja. Si kujenga timu. Kama timu tulibomoa. Maana kubomoa nini? Tulibomoa, tumejenga kitu kipya. Sasa kwamba tunaangalia mchezaji mmoja mmoja, hii mechi hii nani akae, nani atoke, nani kipindi cha kwanza, nani kipindi cha pili. Ndio game hii inayotengenezwa sasa hivi. Na mimi namshukuru huyu kocha yuko vizuri.
Bado.
Kwa sababu mpira sasa hivi unaingia uwanjani, yani kwamba sisi tunataka kupigana tu.
Vita.
Mpira wa vita, kupigana. Yani weka mpira tupigane. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Sasa na ndio maana tukija majini hii tunaokuja naye, wewe kaa iangalie alafu nifuate kwa awamu ya pili. Utakuja kuona hii kasi tunaokwenda naye, hii mechi inayokuja hapa. Si Simba nakutana na Walamba Asali. Utakuja kunambia hii game. Kwa sababu wako watu wanasema njoo nikupige. Lakini sisi sio njoo nikupige. Twende nikupige. Sijui umeelewa eh? Ehe.
Umeizungumzia mechi dhidi ya Tabora, mechi yenu. Lakini mechi ambayo Tabora naweza nikasema kwa siku hizi wamekuwa wazuri sana baada ya kumkaanga klabu kubwa kabisa kwa maana ya Yanga. Hii kwako, kwa kukaangwa Yanga, kwako haikuogopeshi kwamba unaipi unaweza ukakaangwa?
Kwa hilo na kweli mpira alama 90. Alafu la pili mpira kuna alama 3. Kushinda, kudraw, sijui umeelewa eh? Hizi alama hizi tatu uziangalie kwa makini na ziko kwenye mpira. Lakini vile vile kwamba nazoziongea hivi sio naziogopa. Kwamba alama ya kwanza Simba ni kushinda tu. Na hii game unachokwambia au tahadhari, mimi nashinda.
Unajuaje kama unashinda?
Ala. Alafu hapo ndo kila siku tunapokosana. Unajua kama mpenzi damu kama mimi. Sijui umeelewa? Lazima ninapolala, ninapoamka, nafanya shughuli zangu, kitachofuata Simba.
Sibe
Sijui umeelewa eh? Nikikaa na shughuli zangu kinachofuata Simba. Kwa maana hiyo nina taarifa nyeti, naenda wapi, narudi wapi. Na ndio maana unanikuta nina bashasha.
najiamini.
Tena vizuri sana. Vizuri sana, na Simba inashinda vizuri sana kwa ushindi mzuri. Na najua nyuma huku naombewa. Nipigwe watu wafurahi, watu wapande.
Watu walisupu.
Sijui umeelewa? Sasa hilo hilo limepita. Wasitegemee.
Limepita ina maana limepitaje?
Hilo hilo limepita kwamba walichokitaka sicho. Kwamba mimi nakwenda kumpiga Tabora. Naelewa vizuri? Naenda kumpiga nani? Tabora hiyo kesho kutwa. Tena ushindi mzuri, ushindi wa lali.
Tabora huyo alomkanyaga Yanga goli 3.
Sijui kwa upande mwingine, lakini kwa upande wangu, na unapotaka ukiangalia kitu angalia kwa upande wako. Ina maana kwa upande wangu mimi niko murua. Kwa sababu nini? Maana kuwa murua. Timu au kikosi cha sasa cha Simba si cha kusema mmoja mmoja.
Cha nini?
Kikosi cha sasa cha Simba si mchezaji mmoja mmoja. Yote nguvu hiyo moja. Kasi hiyo moja. Sasa timu pinzani itataka kujaribu kukaa kusema njoo nikuone. Mimi sio njoo nikuone.
Njoo nikupime.
Mimi sio njoo nikupine. Mimi nataka niingie. Sijui mnaelewa? Mimi nataka nifanye matokeo. Si kusema labda nikamsimamishe Kibu, nimsimamishe Shabalala. Hapana. Sisi kila chance unaiona inacheza. Ina uwezo kwa kila mchezaji. Ina uwezo kwa nguvu moja, inavutana kuanzia nyuma, kati mpaka mbele. Sijui umeelewa eh? Sasa hii timu ukija kuizungumzia kusema bwana unaifikiriaje Simba, kama una macho mawili ukaiona Simba sasa hivi, sema alhamdulillah. Ule mwaka umewadia.
Yaani kwa uwezo wao wameahidiwa hadi mamilioni ya fedha kabisa huko.
Wewe pia.
Bora.
Kwani mara kwanza sio wameahidiwa, walianza milioni 10 wakaanza 20 mpaka wamefika 50. Watafika hadi 100.
Umeelewa vizuri? Watafika hadi 100.
Hiyo inawapa bashasha wachezaji wa Tabora kwamba mechi hii lazima ikamie.
Sasa kwa nini Simba hatujaweka milioni 200? Grupu la pesa hilo. Kwa nini tusiweke milioni 200 kwa timu hiyo ya Tabora?
Sijajua sasa nyinyi. Najiamini hapo.
Anayoweka kwamba paka anaweka dau mnyonge huyo. Kashajijua kwamba anakutana na mtu mkubwa.
Hao ndio unajua timu kubwa.
Ehe. Sasa paka wameweka na dau, si wanaongezwa nguvu. Hiyo nguvu ya ziada. Nguvu ya nini? Ya ziada, kwamba bwana mkishinda kuna milioni kadhaa.
Ya ziada.
Hiyo nguvu ya ziada wanajua mnyama huyo.
Kwa nenda kwa push wewe.
Kuna kubwela kila siku hilo nakueleza. Tutaenda tunarudi na kwa bashasha. Sijui umeelewa vizuri.
Unaelewa?
Naam.
Sasa hiyo vitita vya pesa vilivyowekwa, ufi kama watu watakuja kukamia hapo.
Pesa ni kawaida. Pesa ni kawaida, na ndio maana nakwambia mwandishi kwamba paka leo mtoto wako nasema kasome au naenda leo nitakuwekea, nitakununulia baskeli, ukisoma vizuri tu. Hapo umemwekea nguvu za ziada. Sijui umeelewa eh? Kwa kuogopa kitu fulani. Kwa maana hiyo paka limedondoshwa dau, bwana mcheze kwa plani B ili mradi mfanye kitu fulani. Hii nguvu ya ziada. Kwa nini? Ndio maana nimekuambia taasisi Simba taasisi ni ndefu, taasisi kubwa. Kwa nini siseme mchezo huu wa Tabora tutaweka milioni 100? Kwa nini ifanye hivyo? Au isiseme kauli hiyo? Sijui umeelewa eh? Sasa muoga ndo anaotangulia, mkishinda mtakula pilau bwana. Sijui umeelewa? Sasa mimi ambao naokuja kupambana siogopi paka iko ulichoweka nje. Sijui umeelewa? Unaweza ukaweka nje bilioni 1, lakini watu wanachoangalia uwanjani, mchezaji mmoja mmoja wako sawa. Na ndio maana nikakwambia hizi timu unazoziona Simba na Yanga, tukikutana na timu hizi ambazo zilizokuwa tofauti na Simba na Yanga, sawa? Sio kwamba wanakuja kucheza mpira.
Ila.
Wanakuja kuzuia mipira tu. Wanakuja kuzuia mipira, na ndio maana ushindi unakuwa mgumu. Na tukipata chance tunakukandamiza kweli. Yeah. Sasa wewe utaniambia oh, Simba kamuonea yule mtoto bwana. Si kaingia kuna upinzani. Eh?
Mtoto mdogo yule.
Kaingia kuna upinzani, ndio maana yake hatuangalii mtoto, sisi tunaangalia ligi.
Kwa hiyo unaonyesha kubwa kwamba mtoto mdogo kuja kunichezea mimi.
Sasa na leo nakwenda kupigana nao kesho kutwa, mtakuja kuzungumza. Oh bwana, kuna wachezaji wameingizwa pale wazee bwana. Kuna wachezaji wazee wametoka timu nyingi huku, misuli ishakomaa. Mtasema hapa wana mababa wale wana watoto nje wa kufikia bwana. Sijui umeelewa eh? Sasa hizi maneno tuyaache. Tuangalie mpira kama mpira unavyokwenda, na angalia hususan unapoenda kupambana, jiangalie mwenyewe. Je, niko sawa? Sasa nikisema kujiangalia mwenyewe, Simba iko sawa. Sijui umeelewa eh? Simba iko sawa na mchezaji mmoja mmoja kama nilivyokuambia imejivuta sasa, timu yote imeungana. Simba sasa hivi imeungana na inafanya vitu vya kuungana. Tukisema iko nje au tukisema benchi la ufundi, tukija kusema timu yenyewe, tukija kusema na kocha mwenyewe, iko sawa ndani na nje. Sasa sio Simba ile ya zamani ya pressure. Hii Simba ya moto. Ila kwa sababu umezoea na wewe Mtanzania, ingekuwa inatoka Ghana huko au ungesema ile timu si timu gani ile. Au ingekuwa inatoka Uarabuni. Sasa ndo nusu Waarabu, hakuna wengine zidi ya Simba. Usiwaone weusi tu.
Kwa uso
Kwa sababu Mwarabu mwenyewe alitoa kauli, sawa? Akazungumza kabisa, hapa hamna kuogopa Simba. Mkapa hiyo ndio timu bora iliyobaki.
wapi hiyo?
Mkapa pale aliongea Mwarabu. Sijui umeelewa? Aliongea Mwarabu, Simba kiboko. Sasa hii Simba unaoiona mchezo wao, stensi zao Arabia. Kwa sababu wanajulikana hizo sehemu. Sasa niambie timu gani zinapaka Arabia zinajulikana? Timu gani hapa?
Yanga.
Awe. Yanga labda tuseme hapa wapi hapa?
Wapi?
Hii hapa katikati hapa. Uganda.
Uganda. Ishaba, lakini ishatoka nje ya nchi. Ishatoka nje ya nchi.
Imeenda wapi?
Si Uganda.
Ndio nasema ndio nchi hizo zitajulikana, lakini sio za kimataifa. Ya kimataifa ukiuliza hata mtoto mchanga leo anajua kusema leo. Simba imeenda wapi? Itakwambia Tunisia.
Inaonyesha nini hiyo? Hiyo inamaanisha nini?
Si inajulikana.
Kwamba
Ni watu ambao wako kwenye ligi za kimataifa.
ligi za kimataifa.
Hao wengine si wanaiga tu.
Shirikisho.
Sasa wewe utaniambia leo tunacheza na huyo hapo leo ndugu zetu wao wagonga asali. Utaniambia kesho kutwa usikie bwana mimi naenda Tunisia huko kweli?
Sio kwenda kulambishwa asali.
Asali najua kuna mwanadada pale anaanzaga na asali ya nyuki wadogo, nitaambia subiri. Nikugonge alafu nilambishe baadaye. Isiwe kama chanzo cha Simba hiki. Analinda kisima akalambishwa asali, sungula katibua maji. Hiki sitaki. Hii asali na asali ya nyuki wadogo, nitaambia mwana mama niweke pembeni. Kwanza ni kuchenyente afu lete hiyo. Ndo maana yake.
Kwanza mumshejete kwanza.
Ndo maana yake.
Ndio asali.
Ndo nile asali. Sasa kwa maana hiyo Simba okay, Good, Simba ina ushindi. Na turudi na ushindi wa bashasha na wa furaha. Yeah.
Ni wachezaji gani ambao pale mbele unaona kutia jeuri ya mabao? Jeuri ya mabao ambao unajihakikishia kwamba hii mechi lazima tushinde. Wachezaji gani pale mbele?
Tukizungumzia kama Simba Club Sports, Simba kama nilivyokuambia, kama injini ya treni.
Simba.
Simba hiyo injini ya treni, yani kwamba kila bewa sawa linajitegemea. Nini maana yake? Linajitegemea kila bewa, lakini kwamba mabewa yote yanafuata injini, hakuna bewa linogeuka. Nini maana yake? Mpira unaanzia chini kwa beki, mpira unakuja kati, mpira unakuja mwisho. Hii yote timu, ndio maana nakwambia tunashukuru alhamdulillah, timu imeungana. Si kusema Simba ile sasa hivi ya mchezaji mmoja mmoja kama enzi hizo ya kusema bwana Okwi pale yuko Kichuya, sawa eh? Simba yote sasa hivi kwa wachezaji waliokuwepo mle ndani wote wameshikana. Yaani huu ndio msemo wa kauli thabiti kwamba timu imejishika. Sasa nini maana ya kujishika? Ila mchezo kama huu wa kesho kutwa pale kuna, kama nilivyokuambia, napenda hiyo lugha kwa Kiswahili fasaha, pale wewe mwanangu Shabalala, umchezo Kibu kwa mimi, lakini Kibu angeanza au pale kati angeanza, sijui umenielewa eh? Yaani kwa hao wachezaji ambao haraka haraka wa kasi, hiyo ndio litakiwa, kwa sababu sisi goli letu liko kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tuna stretch, mpira umekwisha, tunabeba sali zetu tunarudi.